Kabla hujaenda mbali, acha nikuulize tu hivi. Umempiga Rose?
Rose atoka kwa nyumba si.
Lakini nakuuliza tu, umempiga kwa ndoa yenu yote, miaka yote umekaa naye, umempiga?
Siku kidogo.
Ulimpiga mara moja?
Hatujawahi pigana naye sana.
Hujaimpiga hata siku moja?
Sampiga lakini si sana.
Na umepiga shemeji yako?
No. Sijawahi.
Sasa jana juzi ukampiga Daniela, jana umempiga shemeji yako ambaye Daniela hamjakaa naye, mmekaa naye kwa miaka mingapi?
Have you ever heard of Wing Universal Cloud Data Systems? Are you a SACCO, rent collection agency, benevolence group, investment group, or any other group? We are introducing to you a cloud-based management platform commonly known as
Winguni.com. Ama?
Yes, Winguni.com. In this platform, there is no need of investing in expensive equipment. All one needs is a smartphone, a desktop computer. The platform supports multi-currency transaction. Besides group official, members and tenants can log in to access their data. The platform is very affordable. For security and continuity, the platform transmits data backup to your Google Groups Drive every week. The platform seamlessly integrates to M-Pesa for those groups whose members remit funds via paybill number. For use and login credential, please visit www.winguni.com or send an information request email to winguni@winguni.com.
Hello my country people. This is Director J kama kawaida, na tusemaga shukran kabla na pia tukimalizia. Guys, mnajuanga huwa tunajaribu. Ikishindikana zaidi tunapelekea wakuu ama the counselors, the council, and they try their best to solve these marriage issues. And today on set I have my counselor. Sir. Leo nimepata ukiwa busy sana.
So busy.
Nimekungojea sana. Kumbe pia wewe kuna time unashikananga inakuwa.
Kwanza Tuesdays, not Tuesdays, Mondays and Thursdays. Very, very busy. Hata wakati usitakangi mgeni.
But uko poa.
Lakini uko sawa, mzima katika Yesu. Asante.
Amen.
Karibu sana.
Sasa nafikiri Ezekiel amekuongelesha?
Ezekiel juzi ni kama amenipigia simu mara mbili na tupatani vizuri. Ni kama alikuwa kwa upande network haikuwa nzuri. So hatujaongeleshana lile jambo ambalo nasema watu wameongea jambo nzuri. Ama kuna kitu ambacho tumepangilia. Hatujafika hicho kiwango bado.
Ameniambia nitampata hapa. Hata hiyo time yote nimetulia pale nje. Mi I thought, hata vile nimesikia uko busy, I thought ni wewe uko na yeye hapa. Ama alafu ile design ameniongelesha, it was very funny. Because sijaisikia akiongea hivyo.
Sasa mimi nimepokea message iko hapa. Sasa nimeshindwa ni yeye ndiye ameandika ama iko namna gani? W W W W nyingi alafu Y Y Y Y. Ni kama ilikuwa inajifinya. Hii kumaanisha alikuwa anatafuta njia ya kunipigia.
Ati W W W.
W W W Y Y Y Y Y.
Unajua nilisikia, kuna mtu nilisikia akisema ukiona mtu amekuandikia message inakaa hivi MM mingi, nini, anatry ya kuongelesha lakini anatafuta njia ya kukuongelesha hapati.
Oh, anataka wewe akushtue sasa wewe ndio ufanye nini?
Umshtue sasa umcall. Maybe
Lakini mimi Pastor Ezekiel hata akinitoa kwa usingizi ndani, nitaamka na nimuattend. Nimuattend kabisa because of two kids and the wife. Na hiyo itanifanya kabisa.
But the guy,
ama ni yeye anapiga tena mimi.
Yeah.
Si yeye.
Okay. Sasa mimi nilikuwa na expect nitampata hapa. Since sijampata, wacha tuone kama atafika. Kama hatafika Itabidi kwanza nizime kamera yangu tumngoje.
Lakini uzuri wa Ezekiel akisema anakuja na ni huku atakuja.
Kwanza anakupea heshima sana.
Atakuja.
Unajua anakupea heshima hata kuliko ule bishop wake. Sijui walikosania wapi.
Lakini hata mimi Ezekiel nilimpenda tu.
Eh.
Nilimpenda tu. Hizi vituko ni shetani, shetani anarukaruka. Yes, ingia.
Ama ndio amefika. Ala. Zeki.
Pastor, karibu.
Asante.
Endeleaje ndugu yangu?
Salama. Yes.
Nimefurahia kukuona.
Asante.
Nimeona message hapo umeandika lakini haisomeki. WWWYYYY. Sasa nikashindwa hii message imekuja kiaje? Lakini kwa vyote karibu. Karibu.
Asante, asante.
Naendeleaje niwe?
Salama.
Utokako kakoje?
Tuko salama.
Ah, vema. Pastor, mbona leo uko chini hivi?
Niko sawa. Ni kuchoka tu.
Kweli?
Ni kuchoka.
Ni uchovu.
Ni kuchoka.
Sawa sawa. Niko na kakabira ka kibarua kadogo tu hivi. Naomba tu nipate time hivi nikapige pige tu hivi kidogo hivi.
Oh.
Alafu tutaendelea.
Vizuri.
Lakini jinsi nyumbani.
Asante. Unaweza nisaidia hiyo kitabu ya healing?
Oh, kile kitabu cha healing? Wow. Hicho nakupa mara moja.
Asante.
Hata ni kama kilikuwa kinakungoja tu hapa hivi.
Asante. Thank you.
Kiangalia angalia hapo. Ni kitabu kizuri sana.
Asante sana.
Ezekiel, umeniambia unakuja huku, umeniambia umeniita, ulikuwa unataka aje?
Unaongea na mimi?
Eh.
Kwa sasa hivi niwache kidogo tu.
Ah, nikuache. Ndio nashangaa.
Niache sasa hivi.
Okay, sawa sawa.
Niache tu.
Sawa.
Director. Niko sama ofisi huku. Lakini tusikime tu sana. Mko na Pastor Ezekiel mnasenda kupiga story hapa hivi.
Ameniambia nimwache dakika kidogo tu.
Kidogo najua inanga hesabu. Kwa hiyo dakika moja mbili zimepita zimetoshea.
Sasa sijui kitabu anatafuta nini. Hey.
Director.
Hey.
Nyinyi mnaweza mkafanya ofisi tulie kabisa nyinyi.
Sasa unajua mimi
Ama niwawekee muziki hapa.
nimeshinda nitaongea na nani?
Niwatumbuize naye Mbarambamba.
Ana.
Ama nyinyi hamjue Mbarambamba yupo? Kuna nyimbo nyingi hapa tunaweza weka mkasikiliza.
Embarambamba.
Bwana sijui kama hataki kuongea, alafu uko busy, nashinda nitaongea na nani?
So, unaweza niongelesha tu hivi. Unaweza ongea tu kidogo hivi. Yo, hii kazi yangu iko tu karibu kuisha hii.
Okay.
Yeah. PASTOR EZEKIEL. Uko sawa kweli?
Sawa mchungaji.
Machozi ya nini basi?
Niko sawa.
Mbona unalia? Kuna kitu umekisoma hapa kikakukwasa ama namna gani?
Niko sawa mchungaji.
Shida iko wapi?
Kuna shida mingi sana.
Oh, sasa unajua saa unapoongea hivyo hata mimi nafurahia. Sasa itabidi nizime hizi, niachane na hii kazi kwanza. Au tutatafuta wakati mwingine tutakaa na wao. Lakini sasa hii
Yeah.
sichukue simu.
Niko sawa. Niko sawa mchungaji.
Na nini imekufanya ukatoa machozi? Najua mwanaume ukimwona mwanaume analia, wanaume si tunalianga kwenda ndani.
Nje.
Hebu nipe hicho kitabu.
Hiyo nikalia funny. Kama ni nini ameona hapo?
Good. Pastor, kama hii jambo ndio umesoma likakupatia, sikia vile hapa inasema. Soul wounds causes trouble in relationship. Na kama kweli umerealize ya kwamba ulikuwa umejeruhiwa kinafsi, ama nafsi yako ilikuwa imejeruhiwa ndio ikaleta shida zote katika familia yako, ikiwa umerealize ni jambo la maana sana. Hapa labda hapa ndio mahali amesoma. The wounds in your soul can cause trouble between you and your friends and family. Wonderful. Do you remember the story in the Bible of the incident in Ziklag? David was not yet ruler over Israel. In fact, he was on the run from King Saul. It always amazes me what people do when their souls are wounded.
Ezekiel.
Sikia ya mwisho hii. It is also how divorce happens. Two wounded people get married and eventually turn against each other out of unhealed areas in their soul. In their souls, sorry. Pastor, kama hichi ndio kitu ambacho umekisoma na kikakutoa machozi. Glory to Jesus.
Amen.
I'm happy to hear that. And kama ni mimi director, ningepata nafasi nzuri, ningemfungia kwa kachumba kadogo hivi, nimwambie alie yake yote. Alie yote, alafu akuja hapa. Akija hapa tutakaa tutarekebisha mambo. Pastor, niambie sasa.
Niko salama Mchungaji, sina ubaya na yu anajua ile shida ameleta kwangu.
Shida gani tena, director? Shida ipi yote?
Shida ni ile ya kwamba jana kwa shida imetokea na shemeji yangu,
Kutoka kwa Rose.
maana no, kwa mke wangu Daniela.
Shida imetokea.
Iko vijana nafikiria unajua kuna kijana anaitwa Amadi.
Amadi. Yes, Amadi.
So kuna ile habari walikuwa naye, na hiyo ilifanya tukakosana na mke wangu Daniela. So kawa nimempiga silabu mbili tu
Ukampiga nani huyo?
na
Ukampiga nani? Amadi.
Daniela.
Mke wake Daniel.
Hiyo imekuwa juzi usiku. Jana kukatokea ndugu yake na kukawa, maana nilikuwa na mawazo mingi sana na nikawa nimefanya makosa nikamkosea.
Ukamkosea yupi ndugu yake sasa?
Yeah,
Eh.
nilimpiga na tangu jana Daniela hajakuwa kwa nyumba.
So Rosa anarudi home sasa. Hivyo ulikuja na mazuri leo.
Pastor, hivi nikuulize.
Sasa
Kabla hujaenda mbali, acha nikuulize tu hivi. Umempiga Rose?
Rose atoka kwa nyumba siku
Lakini nakuuliza tu, umempiga kwa ndoa yenu yote, miaka yote umekaa naye, umempiga?
siku kidogo.
Ulimpiga mara moja?
Hatujawahi pigana naye sana.
Hujaimpiga hata siku moja?
Sampiga lakini si sana.
Eh.
So
Na umepiga shemeji yako?
no,
Eh.
sijawahi.
Sasa jana juzi ukampiga Daniela, jana umempiga shemeji yako ambaye Daniela amjakaa naye, mmekaa naye kwa miaka mingapi? Hata mwaka umeisha kweli? Mwaka bado. Umempiga na umepiga mpaka shemeji yake, na hata kwa hujaenda.
Mwaka tunamaliza kwa sababu unajua watu wengi wamemjua vile ameingia kwa boma, lakini nilikuwa nimemuoa mwaka imeisha, kwa sababu nilikuwa nimemkombolea nyumba nje kitambo. Sasa mke wangu akuje kujua kitambo, Rose akuje kujua, pole ni Rose, kitambo akuje kujua tulikuwa tumekaa na yeye.
Bado ni mke wako. Usiseme ati pole. Bado ni mke wako.
So ni ile ya kwamba mchungaji, mimi sina shida yoyote na mtu yeyote, ila tu naona ya kwamba huwa mambo mingi unajaribu kunisikia kidogo. Ile kitu ningeomba ni ile ya kwamba hii ndio hali nataka unisaidie, na naomba
Mimi niko tayari ndugu yangu.
ni ile ya kwamba mimi nataka kujua mahali Daniela yuko, maana nataka kuongea na yeye kwa sababu huyu ndiye alileta ndugu yake Kwa naomba ya kwamba yeye anajua namba ya ndugu yake, kama anaweza muita hapa kwako ili tukaweze kuongea. Hiyo inaweza kuwa nione kama moyo wangu unaweza pona. Hapo ukinisaidia tuongee, tujue mahali yako, kwa sababu sijajua mahali yuko. Na hata
Najua mi sijaamini Pastor Ezekiel analia. Sasa ndio nimeona sasa ukweli kabisa kabisa Pastor. Hebu toa kofia Pastor, toa tu kofia. Naomba tutoe kofia.
niko sawa.
Naomba tutoe kofia.
Asante.
Yaani unalia kwa sababu Daniela hayuko kwa nyumba.
Naomba ndugu yake aitwe hapa tuongee, ndio niweze jua mahali Daniela yuko. Hiyo inaweza nisaidia sana.
Sasa mimi niko na dawa ya kumleta Daniela hapa. Dawa nzuri sana. Tumuite Rose.
Hapo.
Rose akuja hapa. Daniela atakuja.
Sitaki Rose. Kwa sasa hivi sitaki Rose.
Mbona hutaki Rose?
Nataka kujua mahali Daniela yuko.
Okay, kulienda aje kwanza ndo Daniela aende? Unajua inaweza kuwa labda tunatuambia Daniela kumbe ulienda kwa mvunje vunje miguu ndo akapata kanafasi ka kutoka.
Ile kitu ilikuwa imenitia hasira ni ile ya kwamba kuna kijana ambaye anaitwa Steve. Steve ilikuwa siku ya Saturday, on Saturday nafikiria. So nilikuwa nimeona clip ulikuwa umeweka ya kwamba kuna pesa Daniela alitumia Steve akadelete vitu ilikuwa kwa laptop ya huyo kijana mwingine.
Amadi.
Yes. So ikawa imeniuma sana kwa sababu Daniela nimemwamini sana kwa vitu zangu. Biashara, ile pesa anashika ni mingi kwa siku. Ukitrust mtu anashika pesa yako kama shilingi 100,000 kila siku, na unajiuliza hii pesa yenye ambao yeye anachukua 30,000, enda ikawa hiyo ndio profit ya siku, maana kila biashara ina profit yake. So kuna biashara ile amenyamazisha mahali, so ile wakati nitaanza kupiga hesabu ya stock, upate umeenda loss mahali, kurecover inakuanga ngumu.
So kuna biashara fulani ambayo imerudi chini kwa sababu ya Daniela.
No, hatujapiga hesabu ya stock.
Lakini we kulingana unavyoona kuna biashara imerudi chini.
Vile pesa inatumika haijatumika vizuri, maana nimetumia pesa mingi, nimetumia pesa mingi sana kwa muda mfupi.
Muda mfupi katumia pesa mingi.
So nikawa najua, nikafikiria ya kwamba kama ametumia huyu kijana aenda akadelete hiyo message, maybe ni pesa ngapi anatuma kwenda kwao. So kama mwanaume lazima ujiulize. So ikawa amenijibu, na mimi sipendangi mtu ananijibu. So kwa bahati mbaya nikajipata nimempiga. So sikumpiga kwa kupenda.
Aliyekujibu ni Daniela.
Yes, sikumpiga kwa kupenda.
Ilimrekebisha.
Nilistukia nimempiga.
Sawa, ulijuta?
Maybe.
So ndio naomba mchungaji kama inaweza wezekana, maana huyu kijana anajua mahali yuko, hiyo ndugu yake amuite, ndio tukaweza kujua. Tunaweza ongea na ndugu yake, yeye ni mwanaume, hata kama tulipigana tunaweza ongea na yeye kwa upole, ndio nikaweza kujua mahali Daniela yuko. Maana kijana alikuwa ananiambia ya kwamba tutaona kama Daniela atakaa kwako. So ni ile ya kwamba maybe Walikuwa wameongea maneno mingi na yeye.
Kwa hivyo wewe unahofia ni kama amemtorosha toka kwako.
Yes.
Lakini kama Daniel alikubali kutoroshwa kutoka kwako, kumaanisha hana haja na hiyo ndoa.
Unajua, nimejaribu kufuatilia mahali yako, maana msichana wa nyumba nimeongea na yeye nikamwambia, ni wakati nimeingia jana nikamuuliza Daniela ako wapi, akaniambia Daniela alimtuma kwa supermarket aende afanye shopping, na kwenda kurudi hakumpata. Na kutoka hiyo masaa ya jana mpaka saa hii simu ameni blacklist, najaribu kupiga haiendi.
Daniel ameblacklist.
Yeah. Na sio yangu pekee, kama ame blacklist namba karibu zote, maana nimetumia namba mingi na simpati.
Na ukimpigia Rose anapatikana ama?
Sijawahi pigia Rose.
Hujapigia Rose? Rose akitoka kwa nyumba ukimpigia simu alikuwa anachukua simu? Ule mwanzo mwanzo alitokea kwa nyumba.
Sijawahi mpigia simu.
Vile alitoka kwa nyumba hukumpigia?
Yeye ndiye alikuwa anapiga.
Kumaanisha yeye namba yake na yako zilikuwa hazijablokiwa.
Yeye
Lakini Daniel ametoka kwa nyumba kwa madakika machache hivi amekublock. Huwezi ukampata kwa simu.
ni kama amekasirika kidogo.
Ni kama amekasirika kidogo. Sasa okay, unataka brother in law according to venye nimesikia ukisema ama?
Ya, ningeomba.
Mwenye ulipiga pale.
Nataka tuongee na yeye. Sisi ni wanaume. Wanaume mnaweza kosana na mkae pamoja muongee mwelewane. So kama anaweza kuja ndio tujue mahali Daniela yuko.
Right.
Lakini unajua Pastor Ezekiel, unajua kile kitu kinanifurahisha ni kwamba huyu ambaye tunaongea naye ni mchungaji. Nami pia ni mchungaji. Na anafanya kazi ya counseling. Napoona anavyoshughulika na huyo anayetaka kumuita shemeji, hiyo spidi ni juu sana. Wale watu ingekuwa tuko nao kabisa tunataka kujua nini kinaendelea ni wa familia kutoka kwa Rosemary. Lakini kwa sababu umesisitiza ya kwamba unataka kumuongelesha huyo kijana, hata mimi nitafurahia sana huyo kijana tumpate, kijana tuongee pamoja naye. Labda kijana ameona dadake amepotea. Amwambie tu, apasue mbarika, amwambie we si shemeji yao. Na kuna watu nimesikia hapo Steve, kuna Hamadi. Sasa Hamadi na Steve hao wakoje tena kuja hapa?
Hamadi ni niko husband. Niko okay. Ni boyfriend wa Daniel.
Wa Daniela.
Ama alikuwa ama sijui ni current ama alikuwa, but huyu bwana anajua labda. Ulimuuliza ama ulimuongelesha kuhusu hiyo story ya Daniela, hiyo story ya Hamadi, mkiwa wawili yani, na kuhusu hiyo evidence? Akasema namna gani?
Nani huyo? Nani huyo?
Daniela.
Alikataa.
Akasema hamjui.
Alisema hao ni watu wamerukwa vichwa.
Lakini wewe uliona zile messages, hata kama si uliona namba ni ya Daniela.
Lakini unaona Daniela yeye amesema hao ni watu wamerukwa vichwa.
Na mchungaji.
Na watu wamerukwa vichwa wataongea mambo mazito mazito kama hayo.
Mimi mambo yangu, kitu ya kwanza mimi ningeongea.
Unaweza mpata huyo kijana?
Mambo yangu.
Sauti, wacha nikuharibishie mic.
Ndio nasema mambo yangu, kusema ukweli. Tangu ile siku tumekutana na Rose hapa, anacheka cheka hapa, mambo yangu haijaenda vizuri. Mambo yangu hayajaenda vizuri. Ni kama kuna mahali Rose ameenda akatafuta madawa. Ni kama alikuja hapa na madawa, maana alikuwa na Vile alikuwa anacheka ni kama alikuwa na madawa. Na hiyo madawa yake ni kama ndio inanivuruga sana. Na ni kama Rose anataka kuniangamiza mimi. Rose anataka kuniangamiza. Kama Rose anaenda kwa waganga, ni kama alikuja na madawa.
Na Rosa aliingilia wapi kwa hii story?
Kwa sababu kutoka hiyo siku sichakuwa ni kweli.
Hata wewe huoni unamsingizia.
Ni kama ameenda kwa waganga.
Huyu mwanamke amekaa na wewe hiyo miaka yote akikuvumilia akikuombea Ezekiel. Alinionyesha picha ingine hapa ya Ezekiel akiwa anakaa miwa amesimama hivi. Walai Ezekiel, kusema tu kweli sasa tata anakuja kukuroga. Sasa for real unalia kuhusu msichana mwenye amekuja kukuharibia boma.
Hii ni uchawi.
Unafaa kushukuru.
Hii ni uchawi. Hii ni uchawi.
Sifai kujudge pasi, sifai kujudge, lakini I think wewe mwenyewe ndio umerogwa. Kwa sababu
Nawaambia mimi ni mwanaume najijua.
sasa Rosa aliingilia wapi?
Hii maana Daniela tumekuwa naye vizuri. Ile siku Rose amekuwa hapa akichekacheka ni kama kuna kitu. Unaona ile siku amekuwa na ujasiri ingine ile hajawahi kuwa. Hiyo inamaanisha ya kwamba kuna uchawi anatumia. Maana alikuwa na ujasiri. Unaona? Kuna nguvu za uchawi ameanza kutumia.
Sasa nani ushirikina unaingilia kwa Rose ama kwa Daniela? Kwa sababu Daniela ametoka tu siku moja hivi. Ndio hii.
Ndio hiyo
Amesababisha haya yote haya. Sasa ushirikina uko kwa upande upi?
kutoka hiyo siku Rose akuje. Kutoka hiyo siku Rose akuje hapa, hawa anacheka cheka tu hapa. Ile siku tumekosana na yeye hapa. Hajawahi fanya kitu kama hiyo asafanya hapa. Hiyo inamaanisha ya kwamba kuna madawa ameanza kutumia. Unaona?
Ezekiel, you are a strong man. You are a servant of God. And don't trust hizo vitu ya kusema pa kuna ushirikina.
Iko.
Sisi tuko juu ya ushirikina. Ushirikina uko chini ya nyayo zetu.
Usinicheke.
Sijacheka.
Wewe kaa na msimamo wako.
Nakwambia usinicheke.
Okay, sawa.
Pastor, hebu niangalie hivi. Niangalie kuongelesha hapa hivi.
Ambia usinicheke.
Okay. I'm sorry.
Niangalie pastor. Pastor, niangalie hapa. Mimi ndio nataka kunena na wewe.
Nakwambia usinicheke wewe.
Okay.
Pastor, niangalie hapa.
Sasa hii wewe hujui vile mimi naumia. Umesikia?
Hii kitu inanibamba na wewe ni unalia juu ya.
No. Si jambo la kucheka, ila tu linatufanya sometimes tunaangalia. Unajua pastor, ufanyie kweli. Ushirikina haupo kabisa kabisa kwa upande wa Rosemary. Mimi hapo napinga.
Kabisa. Sio mimi nacheka.
Mimi mahali ungesema umeendewa ushirikina, kama Daniela ndiye anaweza akakutesa kwa hizi siku chache hizi amekuwa nje, sasa hapo ndio naweza nikasema basi kuna ushirikina wa kiroho ndio ambao umekufanya nini? Umekuletea shida. Ha?
Je, Ezekiel mimi sijamuona, sijai expect kwa life yangu kama hujamuona machozi.
So
Yenyewe mapenzi. Mapenzi achana.
haya si mapenzi. Si mapenzi.
Na ni nini hiyo? Basi hii tunaita nini? Tunaita nini? Uchawi.
Sasa hii.
Mchungaji, utanisaidia au unisaidie?
Ndugu yangu, mimi niko tayari.
Wacha huyo kijana, wacha huyo kijana.
Nataka nikusaidie kwa vyovyote vile mpaka ndoa yako isimame.
Wacha huyo kijana akuje hapa. Tukaweza ongea na yeye.
Ndoa yako, ndoa ile nataka isimame ni ndoa kati yako na Rosemary. Hiyo ndoa naiombea sana. Naiombea sana. And surely God is answering.
Nasema sijasema,
Mungu wa mbingu, Mungu wa mbingu anajibu.
pastor, sijasema Rose. Nasema ambia ile ndugu ya Daniela, je, amuite akuje hapa? Kama unaweza nisaidia ndio nikaweza kujua mahali Daniela yuko.
Uko na namba yake ya simu?
Hoi. Mapenzi yanachanganya. Yangu John Cena aliimba akasema mapenzi yanachanganya. Sa, nipe nikuweke.
Mchungaji nisaidie.
Kidogo, kidogo.
Okay.
Nimeweka nilikuwa nimeweka password karibu hii mnaita pattern karibu ni sahau.
Okay.
Huyu shemeji yake.
Sasa tutamuita nani? Muite tu kijana.
Fredi nafikiri.
Anaitwa Freddy. Simu yake haiendi through.
Haiendi through.
Ah.
Hani kwa leta nikupea hii ingine. Kuna ingine iko hapa. Nafikiria ni ya Airtel. Leta nikuwekee.
Ngoja nakata hii.
Oh. Sawa sawa. Hey, pole Ezekiel bwana. Lakini kusema ukweli sijaifikiria kama wewe unalianga. Kumbe pia
Hayakunifurahisha ati ujue kama analia. Kwani kuna mwanadamu ambaye halii?
jamani mchokozi bwana.
Weke hiyo sasa. Hello. Habari? Mimi naitwa Pastor Sami, naongea na Fred.
Unaongea na Fred.
Fred, nilikuwa nakutamani sana nikuone, labda sijui kama uko busy sana.
Niko busy kidogo lakini ndio natoka town, nataka naenda kwa nyumba.
Unaelekea kwa nyumba? Unaishi wapi?
Niko tu hapa Pipeline.
Oh, Pipeline. Hapo ni vema sana. Jamani, tunaweza kutana, ningependa nikuone kwa ofisi yangu iko hapa Tasia.
Tasia?
Yes.
Tunaweza kutana but kama utachukua muda hiyo itakuwa tu sawa juu niko busy na kuna kitu nafaa niende nifanye tena.
Lakini naomba tu uje kwa haraka. Tukamilishane toka huko alafu ndio uende.
Sasa ubaya sijui hiyo ofisi yako iko sehemu gani?
Nitakupinia location.
Nitakupinia location. Fanya hivi. Kuja ushuke wapi hapo Tasia stage. Alafu hapo kwa Tasia stage we uliza mtu yeyote hapo. Kwa pastor. Kwa sababu watu wengi wanatumia pikipiki sasa kuja huku.
Sawa.
Sawa.
Hiyo iko sawa tu.
Iko sawa.
Alafu in case akose kunisi hata nini location.
Atakona.
We. Sasa hule bwana sasa atakusaidia aje bwana? Unajua saa ingine tunaweza make kwe kama joke pasi na kumbe huyu jamaa kweli anaumia. Najua mimi si treating mtu yote vibaya, anaweza ona nikicheka hapa. Mimi nacheka tu ile nashangaa. Tangu lini huyu bwana aanze kulia bwana? Ezekiel.
Wacha na mimi kabisa.
Director.
Wacha relax.
Siku hizi kwa matanga.
So huyu anachukua muda gani? Kwa sababu nataka tu nikatulia hapa nje kwa gari yangu tu.
Lakini huyu atakuja haraka huyu.
Hatujui, ila unajua naweza mwambia haraka na hujui, hatujui venye atachukua, lakini si wewe ndo mwenye haja. Itabidi tu tumsubiri mpaka akuje. Sisi tumekupea time tuongee.
Asante. Mimi naweza enda.
Sawa.
Niko hapa nje tu kwa gari.
Labda kwa na mhubiri, labda kuna kitu ya kusema. Kuna anything ya kuambia bwana?
Lakini sione kama pako na haja wewe uende kwa gari na hila hapa tuko.
Tunaweza piga
Tunaweza piga tu gumzo hapa hivi.
Nataka kutulia tu kidogo. Na naweza enda na hii kitabu yako nisome some kidogo, alafu na hiyo kijana akifika nitakuja naye.
Sawa, tutakuita.
Asante.
Lakini naomba uanzie chapter 2. Usisome chapter 1. Chapter 1 introduction, na ni ngumu sana kuielewa kama hukusoma first series. Series 1.
Oh, hii ni series 2.
Hii ni series 2. Sasa series 2, pa chapter 2 sasa nimeshika hicho kitabu chenyewe sasa. Naomba ukisome kitakusaidia.
Mimi ile kitu naomba kijana mtajaribu kumpembeleza. Mimi hata chochote mtaniitisha tu. Bora mimi nijue mahali Daniela yuko.
So uko ready hata kutoa milioni?
Mimi nitawapatia, sitapeana milioni lakini mimi nitanunua ile soda yenyewe ambayo nitanunua tu.
Okay. Sasa milioni nilikuwa nasema pesa, lakini nilikuwa nataka kumaanisha kitu kikubwa.
Mimi nisaidie, bora nijue mahali Daniela yuko.
Okay.
Naomba tu. Mchungaji, naomba.
Na uko sure venye unasema Rose amekushikia miti, sio huyu Daniel amekushikia miti?
Ni Rose ameenda kwa wachawi. Maana mambo inaniendea vibaya. Na ni kwa wachawi ameenda. Ile siku alikuwa anacheka cheka hapa. Acha tu nikatulia hapa nje. Akifika mtaniambia.
Pole bwana. We.
Tengenezea pasi hapo hivi. Sukume mpaka hapa mwisho.
Wa.
Kumbe ni mrefu hivi.
Si bwana, mimi ni mrefu.
Haijafika mwisho bado.
Mimi ni mrefu basi. Unajua unaonanga kuwa mrefu sana. We.
Mimi kwa Nairobi naweza kuwa namba 2 ama 3 kwa watu warefu.
Ah, wapi?
Nakwambia ukweli, nakwambia ukweli.
Wapi?
Wewe niamini. Hasa ndugu yako huyu. Huyu ndugu yako anarudi laini. Yale maombi tumechapa yamefanya huyo msichana akachanganyikiwa. Akatoka kwa nyumba. Na fujo bado.
Bado.
Fujo inakuja. Wewe si acha madhabahu na uende kucheza cheza pale nje hivyo, waharibu nyumba. Ndoa Mungu anaidhamini sana. Ndoa ndio kanisa. Kanisa si ndoa, ndoa ndio kanisa. Yes.
What?
So ndoa ndinaanza alafu kanisa. Kanisa lianzi ndio ndoa, kama huyu anataka kulichanganya.
Yaani Ezekiel analia.
Ezekiel analia.
Machozi inashuka.
Yanaanguka tu, imagine mwanaume mzima. Lakini mambo yanaendanga hivyo. Na unapoona mwanaume analia hicho kitu kimemkula.
Alafu unajua pasi, kuna kitu moja hujui. Na unajua ndio umetoka kutu kusema. Kuna watu mbele ya 100,100 wanaombea Rose.
Mimi nikiwa mmoja wao. Mimi nikiwa mmoja wao.
Hata mimi nimeongoza kwa hiyo shift. Anyway, acha tuone kama ita work out.
It will work.
Na sijui wanataka kusema nini na huyo.
It will. Acha wakuje.
Tuwasikize tu.
Tuwasikize. Tufanye counseling.
Yule.
Kile kitu ambacho ningependa kukuambia, hatukati kesi. Sisi tunawapatia guideline. Guidelines za maisha mazuri. Wao ndio wanakata kesi. Yes. Na sisi tunawa direct wakate kesi kilicho kizuri. Yaani mwelekeo uwe thabiti.
Sawa sawa guys, let's wait to see. Lakini I've never expected this guy aliye mbele ya watu. Hey. Just cut it. We. One Kenya, one love. Hey. Ezekiel. Tabu.